Hii Quran kuna watu imewanyanyua pale waliposhikamana nayo vizuri, wakaisoma, wakaielewa, wakaifanyia kazi, wakaiishi, ikawanyanyua. Lakini hii Quran kuna watu imewadunisha, wakawa ni watu hawana thamani pale walipoiacha, hawakuipa umuhimu, hawakuithamini, wakawa ni watu ambao wako duni. Na hapa ndio pale ambapo tunapotaka sisi na kusema tunatamani vijana wetu wanaohifadhi Quran, ukishahifadhi Quran usome masomo ya sharia ili yakusaidie kuelewa hicho ulichokihifadhi. Quran ina tabia ya kumjenga mtu, ikampa unyenyekevu, ikampa khushui, ikampa utulivu, ikamfanya ni mtu ambaye ni mnyenyekevu. Natamani kila mmoja katika nyinyi awe katika malengo yake kwamba nikimaliza tu 30 nikapiga muraja wangu zikakaa vizuri, sasa niende kwenye halaka za elimu nisome. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna 'ilman wa tuqan wa salahan ya arhamar rahimin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. As'alu Allah jalla wa ala bimannihi wa karamihi kama jama'ana fi hadha al-makan al-mubarak fi baitin min buyutihi alla yahrimana ajra kaunina fi hadha al-majlis al-ilmi wa an yarzuqana al-ilma wat-taqwa. Amuomba Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyotukusanya hapa katika nyumba miongoni mwa nyumba zake kwa lengo la kuchukua ilmu katika kikao hiki miongoni mwa vikao vya elimu, ikiwa lengo tunataka kusoma kufahamu thamani ya Qur'ani, lakini kadhalika na adabu na akhlaki anazotakiwa kuwa nazo hamilul Qur'an, kama ilivyokuwa unwan ya darsa yetu akhlaqu hamalatil Qur'an, tabia za wale walioibeba Qur'an. Katika darsa iliyopita tulisoma muqaddima au khutbatul haja, na leo insha Allahu taala tunaanza rasmi baada ya muqaddima katika safha inayofuata. Utaratibu wetu wa kusoma, nitasoma alqira'atu namudhajiyya. Nitasoma kwanza, mtanisikiliza. Na tulisema wale ambao pengine vitabu havina irabu, sikiliza kwa makini vile ninavyosoma. Kama kuna pahala unahitaji kuweka irabu utaweka, na kisha baada ya hapo nitasoma, mtasoma pamoja na mimi talqinan, kwa maana nitasoma mnarudia. Baada ya hapo tutakwenda kwenye ufafanuzi wa somo ili tupate kuelewa, na baada ya hapo itakuwa ni fursa yenu kuuliza pale ambapo itakuwa hamjaelewa. Naqulu wa billahi tawfiq. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mathalul mu'mini alladhi yaqra'u al-Qur'ana kamathalil utrujja rihuha tayyibun wa ta'amuha tayyibun wa mathalul mu'mini alladhi la yaqra'u al-Qur'ana kamathali tamra la riha laha wa ta'amuha hulwun wa mathalul munafiqi alladhi yaqra'u al-Qur'an kamathali ar-rayhana rihuha tayyibun wa ta'amuha murrun wa mathalul munafiqi alladhi la yaqra'u al-Qur'an kamathali al-hanzala laysa laha rihun wa ta'amuha murrun. Muttafaqun alayhi. Al'an sa'aqra wa antum turaddiduna khalfi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mathalul mu'min alladhi yaqra'u al-Qur'an kamathalil utrujja rihuha tayyibun wa ta'amuha tayyibun wa mathalul mu'min alladhi la yaqra'u al-Qur'an kamathali tamra la riha laha wa ta'amuha hulwun wa mathalil munafiq alladhi yaqra'u al-Qur'an kamathali ar-rayhana rihuha tayyibun wa ta'amuha murrun wa mathalil munafiqi alladhi la yaqra'u al-Qur'an kamathalil hanzala laysa laha rihun wa ta'amuha murrun. Muttafaqun alayh. Tayyib. Hii hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, haya ni maelezo ya awali kabla ya kuanza kupata tarjama ya hadithi, sawa? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaeleza katika hadithi hii namna gani Qur'an inavyompa thamani mtu, sawa sawa, lakini ni kiasi gani tunatofautiana kulingana na hii Qur'an. Hii Qur'an kuna watu imewanyanyua pale waliposhikamana nayo vizuri, wakaisoma, wakaielewa, wakaifanyia kazi, wakaiishi, ikawanyanyua. Lakini hii Qur'an kuna watu imewadunisha, wakawa ni watu hawana thamani. Pale walipoiacha, hawakuipa umuhimu, hawakuithamini, wakawa ni watu ambao wako duni. Sasa kadhalika katika kuisoma Qur'an tunatofautiana. Kuna anayeisoma Qur'ani majaka majaka, anasoma tu kama anasoma story tu anaenda, hana mazingatio, hana anachokielewa, haelewi maana ya kile anachokisoma, lakini anasoma. Na kuna mwingine hasomi kabisa Qur'an, ni Muislamu muumini, lakini hasomi Qur'an. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hizi daraja alizozipanga hapa zinaonyesha tofauti zetu kulingana na vile tunavyoichukulia Qur'an. Unaichukuliaje? Vile utakavyoichukulia Qur'an ndivyo itakavyotazamwa thamani yako iko vipi. Sawa. Tayib, alana nati ila tarjamati alhadith. Qala sallallahu alayhi wasallama, mathalul mu'mini, mfano wa muumini. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anafundisha wakati mwingine kwa mifano, sawa? Na usomeshaji wa mifano unaeleweka zaidi kuliko usomeshaji pasina mifano, au sio? Tazama, nikupeni mfano ili muelewe kwamba Mtume alifundisha kwa mifano. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anataka kuwafundisha watu masahaba wake kuhusiana na kubaki katika njia ya sawa iliyonyooka. Akawapigia mfano, akachora mstari mmoja mrefu, mmoja umenyoka, kisha pembeni akachora mistari midogo midogo upande wa kulia na mistari midogo midogo upande wa kushoto. Kisha akawaambia, hii ndiyo njia ya Allah iliyonyoka, ule mstari mmoja mrefu. Alafu hii mistari midogo midogo hivi ni vijinjia ambavyo kila njia pana sheitani analingania. Kisha akawataka wabaki kwenye hii njia moja iliyonyoka ambayo ndio njia ya Allah.
Kisha akawasomea kauli yake Allah Jalla wa Ala, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi dhalikum waswakum bihi la'allakum la'allakum la'allakum. Hapo ndio ugomvi wangu mimi na nyinyi. Katika sura gani hii? An'am. Kweli? Sio Araf, sio Yusuf. An'am. Sasa hapa Mtume sala sallam anataka kuwaeleza katika namna ya mifano. Na hapa Mtume sala sallam katika hadithi anatupigia mfano, mathalul mu'mini, mfano wa muumini, alladhi yaqra'u alqur'ana, muumini ambaye anaisoma Qur'an. Ni muumini lakini pia anasoma Qur'an. Na usomaji hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam la shak anamaanisha usomaji ambao una mazingatio, anaelewa mtu anachokisoma, sio anasoma tu haelewi anasoma nini. Sawa. Na hapa ndio pale ambapo tunapotaka sisi na kusema tunatamani vijana wetu wanaohifadhi Qur'an, ukishahifadhi Qur'an usome masomo ya sharia ili yakusaidie kuelewa hicho ulichokihifadhi. Usimalize kuhifadhi ukaona khalas asbahta sheikhan kabiran, umekuwa ni shekhe mkubwa sasa, ukaanza kuwatizama watu kwa utizamaji wa kuwaona ni watu hawana maana, ukapandisha mabega, ukabadilisha na utembeaji, ukavaa kilemba na joho, ukakutana na sifa huko mtaani, wakawa wanasifu sauti yako. Kadhia sio sauti. Haya maneno unayoyaimba yanakusaidiaje kukujenga ukawa na akhlaki njema? Hii ndio muhimu. Sawa. Qur'an ina tabia ya kumjenga mtu, ikampa unyenyekevu, ikampa khushui, ikampa utulivu, ikamfanya ni mtu ambaye ni mnyenyekevu. Kwa hiyo natamani kila mmoja katika nyinyi awe katika malengo yake kwamba nikimaliza tu 30 nikapiga muraja wangu zikakaa vizuri, sasa niende kwenye halaka za elimu nisome. Tulisoma huko nyuma kwamba huu ndio utaratibu wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kanu yahfadhuna kitab Allahi awalan, wanasoma kitabu cha Allah, wanakihifadhi, wanakielewa. Bali wao utaratibu wao ilikuwa nzuri hivi, wanachukua aya 10. Ngapi? 10 kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanazisoma, wanazielewa, wanazihifadhi, wanazifanyia kazi, kisha wanachukua 10 nyingine. Wa bihadha al-uslub asbahu qur'anan yamshi ala wajhi al-ard. Kwa utaratibu huu, yani mtu anaishi, unamuona anatembea kana kwamba hiyo ni Qur'ani inatembea juu ya mgongo wa ardhi. Walidhalik alipoulizwa ummuna ummul mu'minina Aisha as-Siddiqatu bintu Siddiq radhiyallahu anha an akhlaqi an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alipoulizwa mama Aisha kuhusiana na tabia za mtume alisemaje? Kana khuluquhu al-Quran, ilikuwa tabia ya mtume ni Quran. Ay yutarjimu kalam Allah fi hayatihi al-yawmiyya, anayatafsiri maneno ya Allah katika maisha yake ya kila siku. Mfano, Allah anatuagiza ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi ambao mmemwamini Allah, muogopeni Allah, mcheni Allah, kuweni pamoja na wakweli. Kwa hiyo ukiisoma aya hii unajua kabisa Allah ananiagiza na ananitaka niwe mkweli. Wewe na uongo mbali mbali. Sawa sawa. Huu ni mfano wa moja katika maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi huku nyuma tushasoma na tumekubaliana, nadhani mnakumbuka, unapoisoma Qur'ani ukikutana na ya ayyuhalladhina amanu, wito huu, enyi ambao mmemwamini Allah, Allah ananiita Kwanza iambie akili yako, Allah anaongea na mimi. Qur'ani hii si Allah anawaambia waumini, mimi ni muumini. Kwa hiyo Allah jalla waala yukhatibuni, anaongea na mimi. Sasa niwe tayari kusikiliza anasema nini Mola wangu. Zinapokuja ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, inakuja maamrisho, yanakuja makatazo, inakuja miongozo. Kwa hiyo ina maana hizi ayatun nida, aya ambazo ndani yake kuna wito, annidaatu rabbaniya, wito wa Allah anapoita lazima ukae makini kusikiliza anasema nini. Kama ambavyo mzazi akikuita fulani, unakwenda mbio, naam baba, naam mama, unasemaje? Unakaa kusikiliza, si ndivyo? Kadhalika Allah jalla waala anapotuita lazima tuwe katika mkao wa kusikiliza anasema nini Allah subhanahu wa ta'ala. Mathalul mu'min, mfano wa muumini, alladhi yaqra'u alquran, muumini ambaye anaisoma Quran, kamathalil uturujja, ni mfano wa tunda. Sasa sikiliza mamako, sasa tutaandika nini, tutaelewa nini? Kwanza mmeliona, ni mfano wa tunda ambalo ni mithili ya limao. Limao tunalijua sawa, lakini sasa angalia sifa zake, alafu tuziangalie, je, hizi sifa zipo kwenye limao? Kama zipo basi tuseme limao, kama hazipo tuseme hili ni tunda mithili ya limao. Mtume analitaja vipi tunda hili? Anasema rihuha tayyibun, tunda hili uturuja lina harufu nzuri. Sasa nakuulizeni, limao harufu yake nzuri na kawaida, si mbaya lakini si nzuri, sio? Wa ta'amuha, na testi yake, ladha yake, tayyibun, ni nzuri. Hiyo uturuja lina harufu nzuri na lina testi nzuri. Limao eh? Kwani limao haina testi nzuri? Chachu. Ha? Chenza. Chenza ina harufu nzuri na testi yake nzuri. Na kwa mujibu wa picha tuliyoiona inaweza kuwa chenza. Ibhath anil ismi bil lugha al-ingilizia na shuf ya Khazraj Azad. Mathalul mu'min, turudi katika darsa. Kuweni makini sasa, nisikilizeni. Mathalul mu'min, Mtume anapiga mfano wa muumini alladhi yaqra'u al-Qur'an, ambaye anaisoma Qur'ani kwa mazingatio, anaielewa, mfano wake kamathalil uturujja, ni mithili ya tunda linaloitwa uturujja. Rihuha tayyibun, tunda hili lina harufu nzuri, wa ta'amuha tayyibun, na testi yake ni nzuri. Sasa hebu tusimame kwenye huu mfano. Huyu ni muumini anasoma Qur'an, Mtume anamfananisha na tunda lenye testi nzuri na harufu nzuri. Hiki ni kama kitendawili. Nani anaweza akafumbua kitendawili hiki? Yaani huyu muumini ni mzuri kwa sababu ya imani yake, ni mtu mzuri, lakini ameongezea kitu kingine kwamba anasoma maneno ya Allah yanazidi kumfanya awe mzuri. Wadhih, meleka. Asili yake ni mzuri kwa sababu ni muumini, anamwamini Allah. Kwa hiyo imani yake ya kumwamini Allah imemfanya awe ni mtu mzuri. Rihuha tayyib wa ta'amuha, na testi yake ni nzuri, kwa maana hii Qur'ani nayo pia imemuongezea uzuri. Tuko pamoja? Haya, huo ni mfano namba moja. Wa mathalul mu'min, na mfano wa muumini alladhi la yaqra'u alquran, ambaye hasomi Quran. Ni muumini lakini hasomi Quran. Kamathali tamra, huyu bwana mfano wake ni mfano wa tende. Vipi?
La riha laha, hii tende huwa haina harufu au ina harufu? Tende haina harufu, haina harufu, lakini wa ta'amuha hulwun, testi yake, ladha yake ni tamu. Huyu ni muumini lakini asome Qur'an, amekosa ile harufu nzuri, ingawa testi yake nzuri kama ilivyokuwa tende. Ile kuwa kwake ni muumini ndio inamfanya anakuwa kama vile testi nzuri ya tende, lakini kule kutokusoma kwake Qur'an ndio kumemfanya hana harufu. Kuna kitu kimoja amekikosa. Huo ni mfano wa pili. Mfano wa tatu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akahama kutoka katika waumini akaanza kuwazungumzia wanafiki. Wa mathalul munafiqi alladhi yaqra'u alquran, na mfano wa munafiki ambaye anaisoma Qur'ani, kamathali raihana, ni mfano wa raihana. Raihana ni nini? Raihana nau'un minan nabati, ni aina fulani ya mimea, sawa. Tayyibu raiha, yenye harufu nzuri. Raihana inatumika sometimes kama kiungo cha chai, wengine huitumia kama dawa, ndio inaitwa raihana. Wa mathalul munafiqi alladhi yaqra'u alqur'ana, na mfano wa munafiki anayesoma Qur'an, kamathali raihana, mfano wake huyu ni kama mti wa raihana. Ukoje huu? Rihuha tayyib, una harufu nzuri. Wa ta'muha murru, lakini testi yake ni chungu. Ndio ukimuona munafik muonekano wake kama alivyowataja Allah jalla waala, wa idha raaitahum tu'jibuka ajsamuhum, ukimtazama appearance yake mashallah, yuko smart mzuri, amevaa mavazi yamemkaa, lakini humu ndani hamna kitu. Mchafu wa tabia, mchafu wa akida, mchafu wa imani. Sawa. Kwa hiyo kadhia ndio Allah nini Mtume anasema inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, kadhia sio muonekano wako mzuri, una maneno mazuri. Wa idha raaitahum tujibuka ajsamuhum, muonekano wao. Wa in yaqulu tasma'u liqawlihim, wakizungumza wana maneno mazuri, lakini humu ndani kaannahum khushubun musannada, kana kwamba ni bua. Yani unaona ile miti ambayo huku ndani inakuwa hakuna kitu, limeegemezwa tu hivi, likisukumwa linadondoka. Ndio munafiki. Sasa mfano wa munafiki ambaye anasoma Qur'an, ukimuona kwa ile Qur'ani yake na nini, utasema mashallah, rihuha tayyib wa ta'amuha mur, lakini testi yake ni chungu. Huyu amekosa imani, alichokibeba katika moyo wake ni nifaq, iyadhan billah. Mfano wangapi huo? Watatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapiga mfano wa nne akasema, wa mathalul munafiqi alladhi la yaqra'u alquran, na mfano wa munafiki alafu hasomi Quran, kamathalil handhala. Alhandhala, mfano wake huyu ni mfano wa tunda linaitwa handhala. Alhandhala asili yake ni mmea unaota majangwani. Thimaruha kurawiyatu shakli, matunda yake ni ya duara. Shadidatul marara, ni chungu sana. Alhandhala ni tunda lakini testi yake ni chungu sana. Na hii handhala ukubwa wake linakuwa ni kubwa kama saizi ya boga. Ukitazama boga, au unaweza ukasema linafanana na tikiti. Na haya matunda yanakuwa maporini huko, testi yake ni chungu mno, handhala. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamfananisha munafik ambaye pamoja na unafik la yaqra'u alquran mithluhu mithlu alhandhala. Handhala ikoje? Akasema laisa laha rihun wa ta'amuha mur, limekosa kila kitu.
Harufu nzuri haina, alafu na testi yake ni chungu. Hadithi ni muttafaqun alayhi. Kwanza tarjama ya hadithi imeeleweka, sio? Alhamdulillah. Sasa imebakia kuelewa maana ya ujumla ya hadithi au malengo ya hadithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza katika hadithi hii sasa ni uelewa wa kiujumla. Anataka kutuelewesha Mtume sallallahu alaihi wasallam thamani ya kuisoma Quran, na ni namna gani Quran inamtoa mtu pahala ikamweka pahala pengine, na ni namna gani Quran inampamba mtu. Ndio Mtume akatupigia mifano minne. Amepiga mifano miwili ya waumini na mifano miwili ya wanafiki. Miwili ya waumini ni muumini ambaye pamoja na imani yake kisha anasoma Quran. Lakini mfano wa pili ni muumini alafu amekosa kitu cha pili, hasomi Quran. Alafu akapiga mifano miwili ya wanafiki. Munafiq lakini anasoma Quran, kuna kitu kidogo amepata pamoja na nifaki yake, lakini kule kuisoma kwake Quran kama vile kuna kitu fulani cha ziada amepata. Alafu akapiga mfano wa pili wa munafiq la yaqra'ul Quran. Na ukitazama katika mifano hii Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anafananisha na matunda. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwapigia maswahaba mifano ya vitu ambavyo ni maakul, wanaviona, wanaviishi katika maisha yao ili wapate kuelewa vizuri. Wewe ukipigiwa mfano sasa hivi wa kitu usichokijua inakusaidia kufika katika uelewa. Allah amepiga mfano mmoja kama huo ndani ya Quran. Angalia, nielezeni hii aya. Allah Jalla wa Ala wakati anazungumzia hali za watu wa motoni, qala hal antum muttali'un fattala'a fara'ahu fi sawa'il jahim qalat Allah in kitta laturdin walaula ni'matu rabbi lakuntu minal muhdharin thumma afama nahnu bimayitin. Allah huku nyuma anazungumzia maisha ya watu wa motoni na adhabu za watu wa motoni watakavyokuwa, kisha anatutaka tutafakari, je, haya ndiyo mafikio mazuri ambayo yanamridhisha mtu? Adhalika khairun nuzula, hapa ndio pahala pazuri pa mtu kutamani kufikia motoni? Bila shaka utasema hapana. Alafu anajaribu kueleza ubaya wa maisha ya motoni na mambo yaliyoko motoni, ndio akataja shajaratu zakum, mti wa mzakum. Sasa huu mti wa mzakumu ambao Allah ameujalia fitna, ni adhabu la watu ambao waliishi katika maisha ya dhulma, wakadhulumu nafsi zao, wakawadhulumu waja wa Allah. Allah amejalia haya ndiyo maisha yao na haya ndiyo malipo yao na hiki ndio chakula chao, shajaratu zakum. Nachotaka kusema hapa, Allah amepiga mfano ambao yani wa kitu ambacho hukijui, lakini unatasawar kwenye akili yako kwamba ni kitu kibaya sana. Aliposema hii shajaratu zakum, taluha, matawi yake sawa, kaannaha ruusu shayatin, kana kwamba ni vichwa vya mashetani. Nani anawajua mashetani? Anyoshe mkono. Mnawajua mashetani? Nani amewahi kumuona shetani? Ha? Yupo? Manake hakuna, sio? Sasa Allah anatupigia mfano, anasema hii shajaratu zakum, mashuke yake yale matawi yake na matunda yake yalivyokaa katika hiyo shajaratu zakum, ambacho ndio chakula cha watu wa motoni, iyadhan billah, mfano wake kama vichwa vya mashetani. Hapa Allah Jalla wa Ala anatuonyesha ubaya, sawa, ubaya wa matunda hayo ya motoni ya mti huu wa mzakum, ili mtu achukue tahadhari, awe makini. Yani unatasawar kitu hapa, ukiambiwa kitu hiki ni kama kitu hiki, kwa sababu asili ya kupiga mifano, unampigia mtu mfano kumfananishia na kitu ambacho anakijua ili kimsaidie kujua hiki ambacho hakijui, si ndio?
Ukisema unaona mfano, unaona unazungumzia gari mathalan, hii gari inaitwa Land Cruiser. Sasa unasema Land Cruiser, Land Cruiser ikoje? Si kama ile gari fulani ya mzee fulani. Sasa hii gari ya mzee fulani anaijua, akishaijua hii imsaidie kujua hii uliyomtajia Land Cruiser, si ndio? Kwa hiyo mfano kazi yake ni kumkaribishia mtu uelewa wa kitu asichokijua. Sasa turudi kwenye huu mfano. Huu mti wa mzakum ambao uko motoni, matunda yake ni mabaya. Mfano wake, kwa sababu hatujayaona, Allah anatupigia mfano ili tupate kuyajua. Mfano wake ni kama vichwa vya mashetani. Sasa vichwa vya mashetani tunavijua? Sijui kama mnanielewa. Tunaelewana? Sasa huu mfano uliopigwa wa vichwa vya mashetani ambavyo sisi hatuvijui, lengo lake wallahu a'lam ni kuonyesha ubaya wa matunda hayo, kwa sababu katika hali ya kawaida akitaja shetani tunapiga taswira ya kwamba ni kiumbe mmoja mbaya sana, si ndio? Sasa ule ubaya ambao unautasawar, unautengeneza kwenye taswira yake kwenye kichwa chako, sasa fikiria na yale matunda yamekaa hivyo, unakuwa kama unaliona lile tunda lina miba, lina sura mbaya, ni chungu, ni hivi. Yaani sasa kuna picha zinatengenezeka kwenye akili yako. Sasa unaulizwa, je, hiki ndio ambacho mtu anaweza akakitamani kiwe ndio chakula chake? Na maisha ya motoni, je, anaweza mtu mwenye akili timamu akatamani yawe ndio maisha atakayoishi alafu anakula chakula aina ile? Hapana. Sasa kama sivyo, rudi kwenye mstari ili uzipate neema zilizotajwa nyuma katika ayati zilizotangulia. Tumeelewana? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam mifano aliyotupigia hapa, ametupigia mifano ya vitu ambavyo vinaeleweka, tunaviona viko duniani: raihana, uturuja na nini, tamra. Tende ndio chakula chao mashuhuri. Raihana wanazo, wanazijua. Uturuja inajulikana. Handhala kadhalika. Kwa hiyo amepiga mfano wa vitu ambavyo ni mahsusa litakribi almaani, ili maana ziwe karibu, apate mtu kukompea, ajue kaifa yakunu almu'min mumayyazan, ni vipi muumini anakuwa amepambanuka. Sifa ya iman ikiongezwa na Qur'ani juu yake inakuwa ni mtu mmoja mzuri sana, wa thamani sana. Kwa hiyo ninachotaka kusema hapa ni kwamba, na hapa hatutaongeza, tutaishia hadithi hii, na kadiria pia ratiba yenu isije ikakuumizeni sana. Nihitimishe tu kwa kusema mafuhumu ya darsa kwa ujumla wake. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuonyesha katika hadithi hii thamani ya hii Qur'an ambayo Allah Jalla wa Ala ameiteremsha kwa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume anataka kuonyesha thamani yake kwa muumini anayeisoma, lakini tumesema usomaji gani? Usomaji wa kuzingatia, usomaji wa kuielewa Qur'an. Na ndiyo kama mnakumbuka mwanzo wa darsa yangu nikaeleza kwamba kila mmoja awe na malengo wakati anaisoma Qur'an, kwamba Allah amenijalia hii Qur'an iko kifuani kwangu sasa hivi, niweze kuelewa maana yake ili nitakapoisoma Qur'an iweze kuniathiri. Anayeathirika na Qur'an yule ambaye anasoma akaelewa anasoma nini, akaelewa maamrisho, akaelewa makatazo, akaamrishika na akakatazika. Mimi nitaishia hapa.